Uso, uso, uso.
Karibuni. Asante. Mbona asubuhi hivi?
Bwana wewe kipisha.
Vipi mnanivamia asubuhi?
Babe.
Ah, karibuni.
Asante.
Vipi kunivamia asubuhi yote hii?
Baby, nikikuelezea ni story ndefu. Unakumbuka kuna funguo niliacha dukani ukaniambia muondoka nayo?
Eh, zipo.
Ndio tumekuja kuchukua.
Nyie mna vituko. Yaani asubuhi yote hii. Asubuhi mapema hivi hata kuja pambazuka huko nje. Saa hizi mnakuja kufuata funguo. Kwani hamkulala ndani?
Fanyia haraka. Sina muda wa kufungua. Chelewesha.
Hebu subiri kwanza, Kai na wewe. Kweli mapenzi yamenoga. Ndio mnatoka hadi mmevaa hivi. Eh? Ni mnanishangaza.
Kalete funguo, nikija dukani nitakuelezea.
Mimi ni nani? Ngoja nikakuletee maidi.
Nafikia kwa nakwambia mimi simuelewi. Bwana tupe funguo sisi tuna mambo mengine ya kufanya asubuhi sasa hivi.
Haya, niwaache na mapenzi yenu.
Nenda kanipe funguo na wewe.
Hello. Haya mama.
Asante.
Haya.
No time to waste. Twende. Hapo wewe mambo kwa wewe funguo za nyumbani kwangu. Wewe kuamini amini watu huko, mmoja utamkuta yuko chumbani kwako.
We, tuheshimiane.
Mimi nilisahau dukani.
Ongea na huyo
Twende bwana.
Alafu huyu sio Sundi.
bwanako.
Kama umezoea kufanya hivyo kwa Sundi, huyu sio Sundi. Pia unatakiwa uwe na adabu, ujue kwamba unazungumza na rafiki yangu. Hivi unazungumza hivyo mbele ya rafiki yangu anakuchukuliaje? Eti wewe baba, unakosoa hata haya. Yaani unasema utamkuta chumbani. Niwakute. Nasema nikukute na wewe. Sio siku ije kuwa kama Sundi kweli.
Oyo, watu na waume zao mama.
Nakuchinja my dear.
Naanzaje kwanza?
Yaani nakwambia live. Na nakuchinja hivi hivi huku nacheka.
Mume unaye mama.
Ila huyu sio mume yake Mungu. Mpenzi. Huyu dawa yake inachemka. Ni kumpiga tukio na rafiki yake au unaona
Haka mimi sipo.
dawa yake inachemka.
Ai, aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi, ndiyo mimi. Ila tatizo uso umeniponza uso, moyo umebeba majuto ila uso, kumbe tatizo uso, ai, ila uso umeniponza uso, mpaka nabeba majuto ila uso, ai, yeah. Umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu, oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke
Sasa ndo nini hichi tunapitia? Lakini sio sawa mume wangu. Sio sawa kabisa yani.
Lakini wewe ndio uliniambia nikivaa hii pete haitajirudia tena haya mambo.
Iko wapi?
Kama samahani. Jana nilikuwa naoga. Hatimaye nikawa niliona kama
Iko wapi?
nikawa samahani. Jana nilikuwa naoga usiku. Nilikuwa nimeivua nimeiweka pembeni, nisahau kuivaa tena.
Mume wangu, hujawahi kunisikiliza kwa kitu chochote.
Kila siku umekuwa ni mtu tu wa kuniona mimi kama naongea ujinga. Baby, ni kwa ajili yetu. Wala leo tusingelala nje. Haya yote tunapitia kwa sababu hutaki kunisikiliza.
Hapana, hapana mke wangu. Sina maana hiyo. Pia niliona kuoga mimi haina haja kuwa nayo hiyo. Nikasahau kuivaa. Sina maana kwamba sikusikilizi. Mimi nakusikiliza sana mke wangu. Kweli kutoka kwenye moyo wangu. Mimi nakusikiliza sana.
Ulivyomaliza kuoga kwa nini usivae tena?
Nilipitiwa. Mimi ni binadamu mke wangu.
Mimi nilikuwa na wazo. Haya mambo yananichosha. Nachoka. Vibweka kila siku. Ipo siku tutakimbia tukavunja miguu. Nenda tukamuoe.
Mimi ni Mwesu. Kweli?
Ndo anataka hivyo. Hamna kitu kingine chochote anachokihitaji kwetu zaidi ya wewe kumuoa yeye.
Unanikosea sana. Unanikosea sana. Yaani mimi ni Mwesu. Alafu wewe.
Mimi nipe tu talaka. Niko tayari kwenda kuanza maisha upya.
Haiwezekani.
Babe, wanasemaga hivi.
Haiwezekani.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Wanasema kwamba wahenga wanasema kwamba ukimpenda mtu hutaki umuone anateseka. Sitamani nikuone unahangaika. Kubali kumuoa uwe na amani.
Nitakuwa nawe popote pale utakapokwenda. Kisha mimi sioni mateso nikiwa nawe. Mimi kila kitu kwangu ni starehe.
Mimi nateseka. You never know kama yeye ndo anafanya sisi tusipate watoto.
Mbona ina mbali sana?
Kwa sababu simwamini tena.
Tom, nakupenda wewe.
Mimi nachoka.
Peke yako usichoke. Nakupenda sana. Sawa. Yataisha ya mke wangu, sawa? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Lakini ukamwambia ukweli ili aache kutusumbua kwamba huwezi kumuoa.
Yataisha. Yes. Leo, kesho, takiana.
Kamwambie.
Usinimwambie, yaani.
Kumbe tatizo uso, ai, ila uso umeniponza uso, mpaka nabeba majuto la uso. Ai, yeah. Umeniweka mbali na rafiki.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Mbona huko? Sijawahi kuona unakuja kutembelea huko.
Dapejo nimemkuta?
Dapejo ametoka kidogo kafata mafuta ya masaji feri. Atarudi baadaye kidogo. Niambie, tamfikishia ujumbe kama kuna shida unaweza ukaniambia mimi.
Hapana. Tamsubiri tu mpaka mwenyewe atakaporudi nimwambie.
Tatizo gani kubwa kiasi hicho kwamba huwezi kuniambia?
Lazima upo kwa sababu ni jambo muhimu sana.
Basi hamna shida. Karibu msubiri.
Haya, asante.
Haya.
Odi.
Karibu.
Hivi mkuu, una mpango gani? Maana yani hatukuelewi, umekazana mjomba mjomba, kila kitu mjomba mjomba. Yaani hata kwenye vikao vyetu hauhudhurii, una shida gani?
Hivi wewe mbona unahangaika na mambo ambayo hayakuhusu? Wewe inakuhusu nini wewe?
Mimi tena.
Wewe inakuhusu nini?
Hivi unajua ni watu wangapi wanatakiwa watoe kafara?
Hivi wewe nikuulize swali. Hivi mume wako anajua kama hii mimba sio ya kwake?
Sasa haya hapa amekujaje?
Amekujaje? Kwani hao wewe amekujaje? Ha? Nakuuliza, mume wako anajua kama hii mimba sio ya kwake? Haikuhusu. Kama hii sio nihusu. Nataka
Sasa nakwambia hivi, kwenye chama chako ninatoka.
futika. Futika.
Kuanzia leo hutakaa unione, ninatoka.
Futika nimekwambia. Kana mambo ya kuhusu au turopoke na mengine hapa.
Bora niende nikatafute kuni nyingine.
Nimekuambia mambo ya kuhusu.
Tushajua. Yaani hizo njonjo zote unampenda mjomba wako.
Ndiyo nampenda, kwani shida nini?
Hicho ni kizazi chenye laana.
Mimi ishalaniwa toka mwanzo bwana, yeye toka pale.
Na tutatoka mmoja baada ya mwingine.
Hivi bwana. Mambo ya kuhusu naongea ongea. Nini sasa? Unakuhusu nini?
Ushenzi tu, umelaaniwa.
Sasa nisimpende mjomba wangu? Shenzi kweli.
Hey, merudi. Karibu.
Shikamoo Dapejo.
Marahaba, kulikoni?
Mgeni wako huyo amekusubiri muda kidogo.
Wataishia kukusumbua tu.
Nani?
Dada anajua kabisa nyota yako ina nguvu sana,
Ao.
na ndio maana anakushindwa,
Ah, nakusikiliza.
ila atamsumbua sana mumeo. Anaweza akampa ulemavu au kukufarakanisha na wewe ili uweze kuondoka katika ndoa yako.
Sisi tutakuamini vipi kama na wewe ni mtu wetu ama upo upande wa dada yako? Kirahisi hivyo ni ngumu kukuamini Mbeuza.
Hapana, siwezi kuungana na dada yangu kwa sababu hata mimi sipendi mambo anayofanya dada yangu, na pia nimechoka, nimechoka kuanga.
Hebu subiri kwanza. Kwa unataka kuniambia kwamba wewe nawe kwa familia nzima ni wachawi? Oh, sawa. Pole.
Yule ni dada yako wa damu. Sisi ni watu baki tu kwenu. Kivipi leo utakuja utatuambia maneno kama hayo sisi tukuelewe kirahisi?
Naombeni tu mniamini.
Unataka kutusaidiaje?
Cha kuwasaidia, kuna mtu mimi namfahamu, nitakuelekezeni na anaweza kuwasaidia.
Unataka huyo mtu tumwamini kama tunavyokuamini wewe sasa hivi tunavyokusikiliza?
Naombeni mniamini, ni muhimu sana.
Sawa.
Naomba ulifikirie hilo kwa makini sana.
Sawa. Tutakufikiria. Hatuna uhakika kama tutafanya, ila tutakufikiria.
Ila jua Dapejo, haya ni maisha yako.
Sawa mama.
Nashukuru pia.
Asante.
Sawa, karibu tena.
Wewe, hebu subiri kwanza. Kulikoni?
Kaja kanikuta hapa. Nikamwambia una shida gani? Kaniambia nina shida na Dapejo. Nikamwambia niambie una shida gani? Ah, mimi siwezi kukwambia mpaka nimwambie yeye. Nikamwambia sawa, msubiri, kaenda feri mara moja kununua mafuta, atarudi.
Mbona umemruhusu kuingia ndani?
Ah, mtu kashaingia ndani namfukuza.
No, ukamwambia na akae kabisa. Sijui umesikia ajenda yake.
Nikuta anataka kututoa kafara.
Hebu niache mimi mambo ya kafara, sitaki kuyasikia. Nisikilize, nimekosa mafuta. Itabidi uende Kariakoo asubuhi. Utaenda mama. Asubuhi na oda. Si unajua? Kuna mtu ambaye anakuja asubuhi. Sikupi hela. Nitakupa usiku tutapomaliza mahesabu. Sikupi hela. Ila kesho nakuomba mama, asubuhi uamkie Kariakoo kuchukua mafuta ya massage. Tunaweza tukakosa hela za massage kesho. Shoga yako ule uende huko mkaruke. Ui, familia mzima wanaologa eti.
Wewe.
Ni kama maigizo.
Aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi.
Ila tatizo uso.